Siku ya leo katika ukumbi wa NBC wa wizara hapa Dodoma kumekuwa na kikao kinachohusisha wakuu wa idara, wakuu wa taasisi na wakuu wa vitengo ambao wanajadili rasimu ya mpango wa usimamizi wa rasilimali za kambamiti. Kama mnavyojua, kambamiti ni moja ya zao la uvuvi ambalo ni muhimu sana na tunaweza kusema la kipaumbele linalovunwa katika ukanda wa pwani. Na kambamiti uvuvi wa kambamiti unafanyika katika mikoa mitatu. Kuna mkoa wa Pwani ambao ni eneo la Bagamoyo, pale kuna mto Ruvu ambao unaingia, lakini maeneo ya Mkuranga pamoja na eneo la Kibiti ambapo ni kaskazini mwa mto Rufiji, kwa sababu kamba wanapatikana maeneo ambayo kuna maingilio ya mito yanapoingia baharini. Lakini vile vile tuna mkoa wa Lindi. Mkoa wa Lindi ni eneo la Kilwa. Kilwa ni kusini mwa mto Rufiji, kwa hiyo ile influence ya mto Rufiji na nani. Lakini mkoa wa tatu ambako zao hili linavunwa ni mkoa wa Tanga kwenye wilaya ya Pangani, na huko ni kule mto Pangani unapoingilia kwenye maeneo yale. Kwa hiyo mpango uliopo wa usimamizi wa rasilimali za kambamiti ulianza mwaka 2013 na uliisha mwaka 2017. Na katika wakati wa utekelezaji wa mpango huu iliamuliwa kwamba kinyume na kule nyuma ambako uvuvi ulikuwa unafanyika mwaka mzima, lakini kwenye miaka hiyo uvuvi tuliamua kwamba huo unafanyika kipindi cha miezi 6 tu kwa wavuvi wote wadogo na wale wakubwa wanaotumia meli. Na uvuvi huo unafunguliwa tarehe 1 April na unafungwa tarehe 31, tarehe 30 Agosti unakuwa unafungwa kila mwaka. Mwaka 19-20 tulianza mapitio ya ule mpango kwa nia ya kuboresha na kuja na mpango mpya. Kwa hiyo matayarisho yale yalianza mwaka 2019 na aliteuliwa mtaalamu wa kuongoza huo mchakato akishirikiana na kamati maalum ya kitaifa ya kusimamia rasilimali za kambamiti. Na mradi huo wa kuandika upya au kupitia ulikuwa unafadhiliwa na mradi wa Swiofish ambao uko chini ya World Bank. Kwa hiyo mwaka huu ile rasimu imekamilika, na leo kikao cha leo wajumbe niliowataja ambao ni wakuu wa idara, wakuu wa taasisi na vitengo wanaupitia ule mpango, wanauboresha na wataupitisha huo mpango kwa ajili ya miaka mingine 5 inayokuja. Mpango wa kusimamia uvunaji wa rasilimali za kambamiti nchini.